Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Assalamu alaikum. Naitwa Ghalib Said Mohamed, President wa GSM Group. Napenda nichukue fursa hii kwa kuipongeza Yanga kwa mafanikio msimu wa 2022-2023 kwa kuchukua ubingwa wa Ngao ya Jamii, ubingwa wa Ligi Kuu, ubingwa wa FA Cup na kufika fainali ya CAF Confederation. Hakika haya ni mafanikio makubwa ya klabu yetu toka kuanzishwa kwake. Mwaka 2020 tulianza uhusiano wa kimkataba na klabu hii kubwa nchini na barani Afrika. Hakika kwa pamoja tumefanikiwa sana. Nichukue fursa hii kuwahakikishia wanachama na wapenzi wa klabu hii kuwa tutaendelea kushirikiana kwa maslahi mapana ya Yanga na taifa kwa ujumla. Mwisho niwatakie kila laheri wa msimu wa 2023-2024. Ukawe msimu bora zaidi. Asanteni. Yanga bingwa.
Yes, huyo ni miongoni mwa wadhamini wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika katika msimu wa mwaka 2022-23, Ghalib Saidi Mohamed ambaye ameweza kufunguka mengi, na miongoni mwa yale mengi ambayo ameweza kufunguka ni kuweza kuipongeza Dar es Salaam Yanga Afrika katika mafanikio ambayo imeweza kuyatoa katika msimu huu wa mwaka 2022-23, lakini pia katika mafanikio mwaka 2021-22. Mbali na hayo ameweza kuzungumzia masuala ya usajili akiweza kuahidi wanachama lakini pia wapenzi na mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika kwamba wachezaji wote muhimu ambao wapo ndani ya kikosi cha Yanga Afrika na wana mchango mkubwa ndani ya Yanga Afrika wataweza kufanya juu chini ili kuweza kuwabakisha kutoka timu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Afrika ili kuweza kuhakikisha kwamba bado kikosi chao cha Yanga Afrika katika msimu wa mwaka 2023-24, msimu mpya huu, kitakuwa na makali yale yale ambayo yataenda kuifanya Yanga Afrika iweze kubeba mataji lakini pia iweze kufanikiwa zaidi ya mwaka huu au msimu huu wa mwaka 2022-23. Na ukizingatia huyo ni mwekezaji ambaye ameweza kufanya mengi pale kunako kikosi cha Yanga Afrika. Wachezaji wengi wameweza kusajiliwa na kuweza kulipwa kwa pesa za mwekezaji huyo Ghalib Said ambaye mara zote yeye ukienda kumhoji siku zote huwa akisema Yanga bingwa, na ameweza kupania kwamba mtandaoni kumekuwa na tetesi ambazo zikihusisha kuweza kuondoka kwa baadhi ya wachezaji, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao ni nyota lakini pia ni tegemeo ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Wanachama lakini pia mashabiki na wapenzi wa Dar es Salaam Yanga Afrika wamekuwa na mashaka, wamekuwa na hofu kuona hizi tetesi vipi endapo hawa wachezaji ambao ni tegemeo ndani ya kikosi cha Yanga Afrika wakija kuondoka. Ghalib Said Mohamed ameweza kuthibitisha kwamba wachezaji wote muhimu ambao wataenda kuisaidia Yanga Afrika lakini pia wana mchango mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga Afrika basi wataenda kubakishwa na kwa gharama yote ile ambayo wataweza kuitaka, basi Yanga Afrika wapo tayari kuweza kutoa hizo pesa moja kwa moja kuweza kuwapa na kuweza kuwapa mikataba mipya wachezaji hao, na ikiwemo mchezaji Fiston Kalala Mayele ambaye unaambiwa mpaka sasa hivi kule kunako uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika kila saa kila muda viongozi wanapiga simu, lakini pia viongozi wanapigiwa simu na mashabiki kuweza kutaka kuthibitishwa kwamba endapo mchezaji huyo atasalia ndani ya msimu wa mwaka 2022, 23, 24 ndani ya kikosi cha Yanga Afrika mara baada ya kuweza kuwepo kwa fununu kwamba anahitajika na baadhi ya miamba ya soka hapa barani Afrika, na yeye kama mwekezaji miongoni mwa wawekezaji ambao wana perform lakini pia wana play part kubwa kunako kuweza kukiboresha kikosi cha Yanga Afrika, Ghalib Said Mohamed ameweza kuthibitisha kwamba atafanya juu chini ili kuweza kuthibitisha kwamba wale wachezaji wote muhimu, wachezaji wote wazuri ambao mara zote wamekuwa wakisaidia Dar es Salaam Yanga Afrika basi wanaenda kusalia kunako kikosi hicho cha Yanga Afrika katika msimu wa mwaka 2023-24.
Kweli kweli. Kubwa ni wao kuamini yale ambayo viongozi wao tutayasema kupitia vyanzo rasmi vya klabu, lakini pia kupitia mahojiano ambayo tutafanya na vyombo vya habari na wakasikia viongozi wao tukizungumza. Nimesema hili kwa sababu kila siku yanaibuka tetesi. Yanga ni klabu kubwa sasa hivi Afrika, tunatambua ukubwa wetu, na ndio maana wachezaji wetu kila siku wanahusishwa kuondoa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo wakisikia hii minong'ono na wakiwa wana presha, maana yake mpaka tumalize mwezi wa sita kwenda mwezi wa saba watakuwa kwenye maradhi makubwa kwa sababu ya kuamini tetesi ambazo hazina ukweli, na wakati mwingine zinaanzishwa tu kwa mlengo wa watu kutaka kuvuruga utulivu wetu, lakini pia zinaanzishwa wakati mwingine kwa mlengo wa sababu za kibiashara.
Naam.
Hawa wachezaji wako na maajenti wao, wakati mwingine wanatengeneza shoti tu ili mradi pajadiliwe waweze kupata mikataba mikubwa zaidi. Hoyce Lomalisa ni mchezaji wa Young Africans na ana mkataba umebakia wa mwaka mmoja. Maana yake huyu mchezaji ni mali ya klabu ya Young Africans na hakuna discussion nyingine. Hivyo hivyo kwa wachezaji wengine ambao wapo mikataba yao imebakia Young. Kama hawa wachezaji watataka kuondoa kwenye klabu yetu, maana yake watapata procedure, na hizo procedure ni lazima viongozi wa Young Africans wakae chini waziangalie na waone kwa faida ya pande zote mbili interest yake iko wapi. Kama ripoti ya mwalimu itasema mchezaji fulani hatakiwi kubakia kwenye kikosi chetu, maana yake uongozi utakutana na mchezaji, utazungumza naye, utaangalia terms za mkataba wake na tutaachana kwa amani.
Naam.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kinachoendelea ni viongozi kuanza kufanya jambo kubwa la msingi na la muhimu, kukamilisha ujio wa kocha mpya wa Young Africans, na kocha akishatua, maana yake tunaelekea sasa kwenye kuanza kushusha majembe ambayo tumedhamiria tuyashushe msimu ujao.
Lakini hili la Lomalisa ni kama umelikataa tu, alafu mwisho wa siku lile linalosemwa linaweza likatimia.
Sijalikataa tu. Hii inayozungumza hapa Yusuf Mkule ni sauti ya meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans. Nilikwambia mimi maana yake ndio msimamo wa klabu ya Young Africans, ndio ambacho viongozi wamenituma nije kuhabarisha wanachama na mashabiki wetu. Nimekwambia Hoyce Lomalisa ni mchezaji mkataba mwaka mmoja na Young Africans, na endapo ikitokea mchezaji huyu anataka kuondoka atapata procedure na uongozi tutawatangazia wanachama wetu. Ikitokea kwenye ripoti ya mwalimu ikasema simuhitaji mtu huyu, tutawatangazia pia wanachama wetu. Kwa sasa hivi kuna stori nyingi kweli kweli, unasikia huyu, unasikia huyu, unasikia huyu. Tunakuwa tunafanya kazi ya kukanusha hili, kusema hili. Kubwa ni wanachama wetu wawe watulivu na wasubiri taarifa rasmi kutoka kwa viongozi wao.
Naam, ni Ali Shaaban Kamwe, afisa habari wa Young Africans. Lomalisa hajaomba kuondoka Young Africans. Lomalisa bado anao mkataba wa mwaka mmoja wa kucheza Young Africans. Maelezo mengine ameyaongezea Ali Shaban Kamwe.
Well, nachokijua ni kwamba kwenye mpira wa miguu chochote kinaweza katokea na mambo huwa yanabadilika. Ndio maana tunasema soka ni dynamic. Ni mchezo ambao huwa unabadilika mara kwa mara na hali huwa yani hali inaweza ikabadilika muda wowote. Lomalisa bado ana mkataba na Yanga wa mwaka mmoja, ni mchezaji muhimu.